Haya, tunaanza patanisho. Ningependa kumpigia huyu Bi Jacqueline Moraa ili tusikie yuasemaje na tuone kama wataweza kupatana na mme wake, kwa sababu anasema walikosana hadi wakapigana.
Mme wake. Yeye alimpiga.
Ni yeye alimpiga, si kwamba walipigana.
Mm.
Mwanadada aliweza kumpiga.
Hello?
Hey, halo Moraa, habari gani?
Poa sana.
Umeamkaje asubuhi ya leo?
Nimeamka salama.
Sasa unasema ulipiga mzee? Hey, ukampiga vibaya sana.
Nimempiga miaka kama 4 5 hivi imeisha.
Yaani ni unasema umekuwa ukimpiga miaka 5.
Siku moja nilimpiga vibaya sana, mara moja tu. Kile kipigo cha one touch.
One touch. Hey. Moraa, unajua usilete utani kwa mambo ambayo haufai kuwa unafanya.
Do.
Haufai kuwa unapiga mtu hivyo. Kwani hakuwa anaweza kujidefend ama ni mtu aina gani?
Yeye
Na ulikuwa unampiga kwa nini?
angeweza kujidefend, lakini sasa hicho kitendo kilipotokea,
Kitendo gani?
kuna kitendo chenye kilitokea.
Ni kitendo gani hicho?
Sasa alienda kutaka mke wa mwenyewe nje.
Alienda kutaka mke wa wenyewe nje. Ukagundua?
Sasa akawa anampigia masimu. Hao watu walikuwa wanakosana mara kwa mara,
Kwa sababu yake.
na alikuwa rafiki wake wa karibu mwenye walikuwa wanafanya kazi naye pamoja. Sasa hapo hivyo akaenda akaanza kufanyia huyo mwanamke booking, anambuki, anamwambia sasa mimi nitakuoa, nitakufungulia biashara kubwa. Sasa yule mwanamke akienda kwao alikuwa anaenda anakwama kabisa. Huyu wangu anawatumia pesa za matumizi hapo. Sasa akaenda akangojea mambo na kufunguliwa biashara ikashindikana. Sasa na mimi niko hapa nimemfinya na watoto. Alafu sasa hapo yule alienda akaamua, kumbe huyu mtu ananitanganya.
Okay, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza, ngoja kidogo Moraa, unajua tuna time ya maneno mengi eh?
Sasa akarudi kwa mume wake.
Hebu tuambie mzee sasa hivi yuko wapi?
Niko Nyamira.
Yuko Nyamira. Wewe ndio uko Nyamira ama mzee yuko Nyamira?
Mzee hayuko, ako mahali anafanyia kazi.
Okay, umekuwa ukiongea naye kwa sababu unasema ilifanyika miaka 4. Umekuwa ukiongea naye?
Tuko na yeye lakini kwa hayo maneno yenye yakitokea akita
Moraa, tunakuuliza mzee, tangu mkosane miaka 4 iliyopita, mmekuwa mkiongea?
Tunaongeanga naye,
Kwa hivyo yuko pamoja, mko pamoja, mnaishi pamoja.
tuko pamoja.
Kwa hivyo kwa nini umeleta hii kesi ikiwa mko pamoja?
Sasa chenye kimenifanya nimeleta hiyo kesi
Mhm.
Ero
Aha.
Hebu tu
kuna mahali mzee hajalitika ananiogopa, ni kama anaogopa.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo tumpigie, sawa?
Sasa tukiwa pamoja hapati usingizi.
Nasema tulia, tumpigie ili aongee kwa sababu hatuna muda ya haya mambo yote ambayo anatueleza. Tayari tushakuelewa, wacha tumpigie, sawa?
Sawa.
Kwa sababu hapa ameandika walikosana 4 years ago.
Mm.
Tena sasa anasema eti wako wanaishi pamoja.
Wanaishi pamoja.
Sielewi huyu mwanadada.
Mm.
Na kuna story sijui anataka, simuelewi hata kidogo mwanamle.
Mm.
Ama unamuelewa?
Nimemwelewa kwa sababu wamelikosana miaka 4 iliyopita, lakini wanaishi pamoja. Lakini anasema mzee kila saa ana wasiwasi, hajatulia, anaona ni kama anaweza rudia hicho kitendo.
Haya, wacha nipigie huyu mzee. Kwa sasa ningependa kumpigia huyu mzee ambaye mwanadada anasema
Please enter your complete PIN number.
Eti amekuwa akimpiga pale baada ya kugundua kwamba eti alikuwa na mahusiano na jamaa mwingine, bibi ya jamaa mwingine, na hiyo ndio imeleta shida kwa hii ndoa yao. Mzee anaitwa nani?
Sahau jina yake.
Hello?
Hello, habari gani ndugu?
Nzuri.
Nakupigia simu kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna mama ambaye ametumia ujumbe hapa, anasema mlikosana kidogo
Eh.
na angependa kukuomba msamaha kwa sababu anasema hapo nyumbani kuna hali ya wasiwasi. Anaitwa Jacqueline Moraa. Ni mke wako eh?
Ni mke wangu.
Anasema uko na hali ya wasiwasi hapo nyumbani, lakini angependa kuomba msamaha. Yuko hapa kwa line. Moraa,
Eh.
ongea na mzee.
Hello?
Swali yako mume wangu. Hello?
Salama sana. Salama sana.
Umeamkaje?
Nimeamka poa.
Oh,
Mm. Mm.
sasa ile mizozo yenye tulikuwa nayo
Mm.
nimeona kama nimejaribu kuongeleza mume wangu, lakini naona kama ukija nyumbani ulali vizuri, upati usingizi, ni kama unafikiria nitaweza kukunyonga usiku.
Mm. Mm.
Sasa
Mm.
nikaona ni heri niende kwa patanisho
Mm.
ndio uweze kuniamini vizuri.
Mm.
Mume wangu niliapa ya kwamba sitaweza kukupiga hata mara moja tena, sitarudia.
Okay. Okay.
Na ukija nyumbani pata usingizi vizuri, tukae vizuri, tuongee vizuri. Unajua kile kitendo chenye ulifanya kilinikasirisha na nikachanganyikiwa kimawazo.
Mm.
Hata chenye nilikuwa nafanya sikuwa najua nafanya nini, maana unajua vile yale maneno yaliendelea.
Mm. Mm.
Na
Sawa, nimekupata. Mm.
ni kwa nini upati usingizi? Unajua siku moja ulipata kisu chini ya godoro usiku.
Eh.
Sasa ninajua ya kwamba upati usingizi vizuri, hata usiku nikistuka mara moja hivyo napata uko ngangari kabisa, sijui ni nini unafikiria.
Sawa. Mm. Lazima mtu akuwe na wasiwasi sasa kutokea na shida.
Okay, bwana Ondieki.
Hata nimejaribu
Ngoja kidogo Moraa, wacha Ondieki pia ongee. Ondieki, unasemaje kuhusu hii msamaha ambao unaombwa hapa na mke wako?
Eh. Nakubaliana sababu kulitokea na shida. Kukawa na mzozo kidogo kidogo. Sasa unajua mwanaume nafikirianga mambo mengi, lakini nimekubaliana na msamaha.
Okay, umekubali msamaha.
Hamna shida.
Na ni kweli amekuwa akikupiga?
Kama ameomba msamaha kindani, nimekubali. Mimi sina shida yoyote na yeye.
Unajua mara nyingi wanaume huwa wanaogopa kusema ama kujitokeza wazi wakati labda anapitia shida ya kupigwa na mke nyumbani. Eh? Wewe unasemaje hapo?
Kupigwa na mke, hiyo inahuzunisha sana na inakasirisha sana, haifurahishi.
Kwa hivyo wewe umekuwa ukijicontrol, haujakuwa ukimrushia mangumi baada ya kupiga, unavumilia.
Navumilia kwa sababu sasa naona, unajua wanawake ni hawana nguvu, lakini ni hasira tu wanayo. Nikitaka kumpiga ni kummaliza tu mara moja.
Unaweza muumiza kweli.
Naona sasa naona nikimpiga naweza kujiletea shida. Navumilia tu, najaribu kujizuia.
Hapo nakupongeza sana na pongezi sana kwa hiyo uvumilivu ambao umechukua pale, na unaona imemfanya hata yeye mwenyewe akagundua kwamba amekuwa akifanya makosa, na ndio maana akaja amejitokeza na kuomba msamaha.
Na hicho unajua alifanya vitendo mingi, nikaona ni kwa ajili ya hasira, mara nataka hata kujinyonga.
Mm. Mm.
Sasa kama ameomba msamaha aache mambo yote hayo.
Mhm. Mm. Okay, Moraa. Unajua nilikuwa nakusikia vile unaongea. Unajua una kimbelembele sana.
Mnajua nini Bwana Gidi na Ghost?
Ama hiyo ni maumbile tu. Hata vile unaongea najua tu huyu anaweza nipiga huyu.
Mnajua nini?
Una eh?
Mnajua nini?
Eh.
Kuna mambo yenye yanaleta uchungu sana.
Mm.
Au watoto tulikuwa nao si wawili tu, walikuwa watatu.
Mhm. Mm.
Sasa kuna ajali yenye ilitokea
Mm.
ikatutoa mtoto mmoja, na hao watoto walikuwa wote.
Mm. Mhm.
Huyo mwingine wa pili alitoka hapa akiwa vizuri, baadaye akaanza kuonyesha unyonge wake, akapata sita kiakili kidogo.
Mm. Mhm.
Sasa mtoto ulikuwa unamuita hata mara 10 anakuja kustuka kama mwenye anastuka hivyo.
Mm.
Sasa unaona huo weakness sasa umeingia.
Mm. Hayo mambo yote ndo labda inakusumbua kiakili. Mm.
Sasa mume wangu akachukua hatua ya kunidharau kwa sababu sina watoto sasa.
Mm.
Na alikuwa ananiambia tu hivyo, we una watoto sasa wewe.
Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo hali ya kuchanganyikiwa nilikuwa nampiga namba less.
Mm. Mhm.
Maana niliona ya kwamba hakuna chenye kimebakia.
Mm.
Ni kama nimeisha kabisa sasa na huyu ananidharau.
Mm. Okay.
Lakini
Mm. Lakini kwa sasa umefungua roho yako na umemsamehe na ungependa yeye pia asiwe na wasiwasi tena pale nyumbani.
sasa kuna vitu vyenye alikuwa hataki kufanya.
Mm.
Nilikuwa namshauri vizuri.
Mhm.
Nikamwambia huyu mtoto acha tumpeleke shule nzuri.
Mm.
Tueleze walimu wamlinde vizuri ile akili iende kurudi.
Okay. Kwa hivyo kwa sababu tushawapatanisha na sio lazima ueleze stori zingine mengine mengi ya redioni. Hayo mengine mnaweza suluhisha nyinyi wawili, kwa sababu cha muhimu ni kwamba nyinyi wawili mmeweza kusameana, si ndio?
Yaani nilikuwa naeleza mahali uchungu ulitokea.
Ni tumeelewa.
Unajua hakuna mtu mwenye hana akili, lakini
Mm. Tumeelewa Moraa.
kuna vitu vyenye vinafanya akili inaruka.
Tumeelewa. Lakini unajua patanisho, lengo la patanisho ni wawili waliokosana wasameane na waendelee.
Sasa
Kwa hivyo usipeane too much information, kwa sababu hayo ni mambo ya kibinafsi ambayo nafikiri kwamba mnaweza suluhisha baada ya nyinyi kusameana, sawa? Kwa hivyo kwa sasa cha muhimu ni kwamba mmesameana, alafu hayo mambo yote ambayo ilikuwa inaleta shida, sasa mnakaa chini, mnaangalia vile mnasuluhisha. Hiyo itakuwa sawa.
Lakini mwambie apate usingizi.
Yuko hapa, unaweza mwambia kama apate usingizi kuanzia leo ataanza kupata usingizi. Ama vipi bwana Ondieki?
Nimeelewa.
Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa umetulia, huna wasiwasi, hata kama kisu imefichwa chini ya godoro haikushtui. Na Moraa, wewe pia wacha kuficha kisu chini ya godoro. Kisu ni ya jikoni na mashambani. Hii mambo ya kuweka kisu chini ya godoro wachana nayo. Sawa.
Haya, sawa.
Haya, kwa hivyo Moraa, hebu ambia mzee maneno ya mwisho matamu tukimalizia patanisho. Matamu tafadhali.
Na mume wangu nakupenda sana, na nimekuahidi ya kwamba sitarudia hicho kitendo.
Okay.
Haya mzee Ondieki, hebu ambia mkao wako maneno ya mwisho matamu tafadhali.
Mimi nampenda tu, nakupenda tu bado.
Unampenda sana.
Ingawa hata ingawa yote yalitokea.
Okay, nawashukuru sana, asanteni sana Moraa, natumai kwamba umeridhika, na pia nashukuru sana mzee Ondieki kwa uvumilivu ambao umefanya pale nyumbani. Si rahisi kwa mwanamume kupigwa na mke na avumilie vile umevumilia, na pia sio rahisi mwanamume kujitokeza na kuweza kuzungumzia kupigwa na mke wake pale. Kwa hivyo nakushukuru sana eh?
Asante.
Asante sana, asante sana Moraa,
Haya.
na uwe na siku njema. Okay.
Si imeisha hivyo?
No, imeenda vizuri.
Kwa hivyo baada ya habari za saa 3 tutakuwa tunazungumzia upatanisho. Ikiwa wewe pia umepitia masaibu, labda unapigwa na mke na unavumilia, hebu tuambie imekuwaje na umeweza kusuluhisha namna gani? Kwa sababu amesema huyu nikijaribu tu kumguza hata kidogo hivi nitammaliza.
Ni kweli.
Kwa hivyo yeye nipige tu, mimi nivumilie. Na wanawake wajui hii mambo. Kuna wanawake anakuletea kierere kierere, unamwambia wewe nitakupiga, wachana na mimi, wachana na mimi. Mwanamke ye. Mwanamume anavumilia tu. Hujaona kwa ploti mwanamke amerusha masufuria, mimi anataka kumaliza mume wake, na mume anavumilia tu.
Yes.
Wanaume wanapitia mambo hapa nje ambayo nafikiri kwamba labda ni wakati waweze kufungua roho vile wanavumilia masaibu kama hayo, lakini baadaye anasema uvumilivu wake ndiliweza kuokoa labda ndoa ama kuokoa yeye kutofanya jambo ambalo likamletea kesi labda baadaye pale.
Kweli.